Nazungumza tu short kwamba kwanza baba yangu mimi kabla wakati anaumwa alisema kabisa, nikifariki sitaki hela ya mtu yoyote, sitaki asubiriwe mtu yoyote. Kifa saa 2 lazikwa saa 4, yaani alishasema. Na kuna baba yangu mmoja, baba yetu mkubwa yuko Morogoro, yeye ndio huwa alikuwa anamuuguza, alikuwa anatuambia mara kwa mara, sisi tukienda anatuambia mara kwa mara. Kwa hiyo hata ule msiba ulipotokea, ulitokea kwenye saa 9 usiku, mimi saa 12 at least siku hiyo ndo narudi home, ndo nikakutana na hiyo habari, brother ananiambia bwana, huku hivi na hivi imeshatokea. Kwa hiyo na anataka kuzikwa saa 2. Jamani, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro saa 12 saa 2. Tupeleke, kwa sababu watu wengi wako Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio at least akapelekwa saa 5. Kwa hiyo yani hata hiyo kuzika kwake siwezi kumlaumu msanii wangu, msanii yoyote, kwa sababu ni tendo ambalo limetokea haraka na yeye mwenyewe alitaka astiriwe haraka. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimetoka hapa, nimefika Morogoro watu wa makaburini. Kwa hiyo sitaki kutoa lawama kwa mtu yoyote, na Madiba alinipigia alijua kama msiba uko Manzese, uko Morogoro. Kwa hiyo tuliongea na tuliyamaliza. Kwa swala la mitandao mimi sikutaka kuifuatilia, lakini kitu kikubwa siwezi kumlaumu mtu yoyote kwa sababu ni yeye mwenyewe mzee alisema astiriwe mapema. Kwa hiyo tukaenda kumstiri mapema na jambo limeisha alhamdulillah, na Ijumaa yake tumemaliza juzi kati hapo. Inna lillahi.
Niki.